Na Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie nafasi hii kuambia waheshimiwa wabunge kuna magari ya OCCID wapelelezi wa wilaya kufika mwezi Agosti, Mungu akijalia, tunapanga kuyasambaza nchi nzima kila wilaya ili kuimarisha ulinzi na usalama. Na nitumie nafasi hii kuwahakikishia Watanzania tumejipanga ipasavyo kuhakikisha uchaguzi mwaka huu unafanyika kwa amani na usalama, na tumejipanga kivitendea kazi pamoja na utimamu wa jeshi la polisi na vyombo vingine kuhakikisha kila atakayepanga kufanya fujo anashughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Mheshimiwa Almas.
Nakushukuru sana Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, namuuliza Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, katika kijiji cha Ishimulwa kata ya Bukumbi, mbunge na wananchi tumejenga kituo kizuri cha kisasa, lakini hatuna usafiri. Tunaomba tufikirie gari au pikipiki.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Almas kama ifuatavyo. Kama ambavyo nimesema, kwanza kwa wilaya za kipolisi ambazo zilikuwa hazijapata magari awamu ya kwanza, hivi sasa tayari tumeshapeleka magari mapya Land Cruiser kwenye wilaya zote za kipolisi likiwemo wilaya za mkoa wa Tabora. Kwa hiyo kama gari haijafika, Mheshimiwa Almasi, naomba nikuhakikishie mpango huu kama mlikuwa hamjapata gari awamu ya kwanza, awamu ya pili tumeshapeleka magari, nitacheki kama halijafika basi nihakikishe linafika. Lakini vile vile hata kwenye mpango wa OCCID nchi nzima kupata magari Land Cruiser mapya kufika Agosti, pia na hili tutalizingatia Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Amar.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa wilaya Nyang'hwale pamekuwa na mwingiliano wa watu wengi kwa ajili ya kuja kuchimba madini na tuna ofisi ya uhamiaji pale na wako wawili hawana hata gari. Je, serikali iko tayari kutuongezea watumishi wa uhamiaji pamoja na kutupatia gari la ofisi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Amar kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze kwa ufuatiliaji na nimhakikishie hivi ninavyozungumza chuo cha idara ya uhamiaji tunao vijana wako kwenye mafunzo, watakapotoka tutahakikisha tunapeleka maafisa kwa ajili ya kuimarisha huduma za idara ya uhamiaji kule Nyang'hwale.
Mheshimiwa Kunti.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, kituo cha polisi wilaya ya Chemba kinakabiliana na changamoto kubwa ya thamani za ofisi. Kituo kimekamilika kina zaidi ya miezi 8, lakini wanashindwa kuhamia kwa sababu tu ya ukosefu wa thamani za ofisi. Serikali, mna mkakati gani wa dharura wa kuwapatia watu wetu hawa, viongozi wetu, thamani za ofisi ili waweze kulitumia lile jengo lao jipya?
Sasa swali la msingi liko magari, wewe unaleta majengo. Mheshimiwa Waziri, mjibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimesikia hoja ya Mheshimiwa Kunti, naomba niichukue, tutaifanyia kazi.
Sasa Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Kanyasu kwa niaba ya Mheshimiwa Amar.
Swali la
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.